Sikiliza. Talaka yako hii hapa. Yaani unanitisha mimi kuondoka? Eh? Wewe ondoka. Unafikiri mwenyewe nakupenda wewe? Raundi hii maamuzi ambayo nitaenda kuyachukua sitaki hata uingilie.
Hapana, sitaki kuondoka. Siwezi kuvumilia vitu hivyo bana. Siwezi kuvumilia vitu hivyo.
Nisikilize. Naomba.
Sikia sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi na wewe si wapenzi. Tulikuwa wapenzi. Sasa kuanzia leo mimi na wewe naomba tuachane. Mimi nishakwambia siwezi kulea mimba, unasikia? Naomba uondoke.
Naomba.
Please naomba uondoke.
Nisikilize basi.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini?
Nisikilize.
Hivi unajua maumivu ya kulea mimba ya mtu mwingine bana wewe? Sasa mimi nitaleaje mimba ambayo sio yangu bana?
Nisikilize. Nisikilize sana, nisikilize.
Haya sawa, nikusamee kwenye mapenzi ya vitu vingine tunafanyaje?
Mimi sina mwanaume mwingine yote zaidi yako. Naomba nisikilize.
Kivipi haya mimba ya nani?
Mimba ya kwako, nakuomba.
Mimba imeingia yenyewe. Wewe umekuwa Bikira Maria bana, mimba imeingia yenyewe.
Nakuomba.
Sio kweli bana, sio kweli.
Nisikilize basi.
Sikiliza, nishachoka la nani zako. Hebu no, ondoka.
Naomba
Ondoka, nishakwambia ondoke. Sitaki kuona kwanza. Sikiliza. Hata hapo unapokuona unanitia ukichaa. Hebu sikiliza, kama kuna kitu chako umeacha, hebu ondoka navyo. Chukua uchafu wako, ondoka. Ushakuwa kitu gani bana wanawake? Kwani wanawake ndio kitu gani?
Umefuata nini hapa?
Nimefuata kiumbe changu mama.
Kiumbe kipi?
Wewe una mimba yangu wewe?
Si ushanifukuza kwako?
Ndio nilikufukuza, lakini sasa nimekaa nikatafakari, wewe una mimba yangu, ndio maana nimerudi ili nikuombe msamaha yaishe. Nisamehe.
Hapana. Sina msamaha na wewe. Naomba uniache.
Unashangaa nini? Yaani kinachokushangaza wewe kinakushangaza nini? Wakati wewe na huyu ni damu moja na mnaendana. Si mnaona hata mlivyosimama? Mnaendana. Afu sikiliza. Mimi sio mtoto. Najua kabisa kama wewe una ujauzito wa huyu. Usinipotezee muda.
Hivi unaona unavyoniharibia? Kwani una matatizo gani wewe? Hebu niache.
Nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia, natamani nikuite honey.
Naomba toka. Toka. Ninavyokuita unisikie au?
Wewe tena kulikoni?
Nisikilize nikwambie. Haya maisha tunayoishi nayo humu ndani nishayachoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba naenda nyumbani. Si unaelewa, naondoka nyumbani, siwezi kukaa maisha ya ugomvi kila siku.
Unachokiongea unamaanisha?
Namaanisha yeye.
Sikiliza nikwambie. Hicho kitu ambacho umekichagua ndio kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kwa muda mrefu sana. Kwa njia nitakuja.
Wewe ulikuwa umenichoka, si ndio eh? Hivi unajua naondoka kweli? Sikiza nikwambie. Siogopi talaka, siogopi nini. Naenda nyumbani. Umenikuta nyumbani na narudi nyumbani. Usinitishie na talaka yako.
Yaani unanitisha mimi kuondoka? Eh? Wewe ondoka. Unasikia mwenyewe nakupenda wewe?
Naenda eh.
Nenda kwenu.
Hivi unajua naondoka kweli?
Nenda.
Utanikumbuka nakwambia.
Eh, umeacha nini? Labda nikuambie kitu kimoja. Nenda. Nenda, usinitishe wewe mwanamke. Usinitishe bwana.
Hivi unajua naondoka kweli?
Nenda, nenda.
Utanikumbuka nakwambia.
Nenda, nenda, nenda hata saizi. Nenda haraka tu nenda.
Sawa.
Unitishie mimi? Nenda bwana.
Sawa. Sawa.
Na usirudi tena huko. Kinga. Bwana nisikilize muziki tu.
Oh, mwanangu vipi?
Oa vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Da, oa mwanangu nimekuja hapa. Oa sema nina misala. Tunajua yule shemeji yako yule.
Shemeji gani yule mama Kijacho?
Eh, mama Kijacho mwanangu. Si nilimkataa kibabe. Ah, nimekaa nikaenda kumbembeleza mwanangu. Acha nitolee nje.
Sasa ulikuwa unaenda kubembeleza nini wakati yule si ulimkataa mwenyewe mwanangu? Mimi nilikwambia mshikaji wangu, yule ni mwanamke, kile chuma kamata mwanangu, wewe kachukulia poa. Sasa hivi angalia, sasa hivi povu lishaanza kutoka sasa.
Sema nini? Kilichonileta hapa mimi ni kitu kimoja tu.
Sikiliza dadangu. Nimekuja hapa nyumbani, nimeita sana. Na hivi nilikuwa nataka nitoke, bahati nzuri umefika. Na huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Umekuwa kila siku wa kumtetea yule mwanamke. Oh, ifi yangu hajafanya, sijui msameane mrudiane. Sasa sikiliza.
Kuniazima pikipiki.
Yaani wewe unapoendesha garafu wewe, mimi nikupe pikipiki yangu mpya hii hapa, haijaingiza hata 100, mimi nikupe pikipiki yangu.
Mwanangu si ndo nachoma kidogo mshikaji wangu, naomba kidogo.
Kweli mwanangu.
Yule mwanamke saizi ameamua kunizalilisha na ameamua kunivua nguo haswa. Yaani kaamua kuniletea mpaka wanaume nyumbani kwangu. Na mkuta na wanaume nyumbani kwangu kule. Yaani kitendo hicho kimeniuzi dadangu. Yaani kimeniuzi sana. Nasikiliza, raundi hii maamuzi ambayo nitaenda kuyachukua sitaki hata uingilie. Yaani fanye kama uyaoni. Sasa nikukute wifi wifi wifi. Wewe ni dadangu na kuheshimu sana.
Ila life yangu hata bebeki jamani. Haijatosha tu mpaka kuleta mtu nyumbani.
Oa taratibu mwanangu, chuma mpya hiyo bado kabisa mwanangu.
Oa wewe nenda nayo tu kama vipi mwanangu?
Sasa wewe naye mwanangu nini unachochea nini mtu mwenyewe unajua yule anaanguka anguka kama hana akili nzuri mwanangu.
Wewe nini kwani? Michuma hiyo mwanangu, hiyo michuma hapo hiyo mwana tu.
Chuma yenyewe bado mpya mwanangu. Ah.
Wewe mara ngapi nakutoaga mambo kama baridi.
Ah, nitolee
Oya wewe tembea boy.
Mbona umepita bila kunisemesha? Hujaniona au kuna shida gani?
Sijatarajia kukukuta hapa. Na si uliniambia unaondoka? Na mbona bado upo?
Nimegairi kuondoka.
Umegairi? Sasa nitakuwa mwanaume mpumbavu sana ambaye sikuhudhuria vikao vya wanaume kama kukuacha wewe katika hii nyumba. Sikiliza. Talaka yako hii hapa.
Mambo. Please, nakuomba uje nyumbani mara moja. Nakuomba tu mara moja. Haya, poa, nakusubiri. Yaani, na nilivyomiss. Leo kazi ipo. Mtoto wa kimwana tena. Hana baya. Subiri nikaoge. Ili akija mambo yawe rahisi.
Kama ulivyodai. Na ni vyema nimekukuta hapa, nimekupa neno.
Hivi uko serious unanipa talaka?
For this time, please leave me alone.
Mimi si nimekwambia nimekutania au? Hivi kweli unanipa mimi talaka kweli? Ah. Hivi kama kweli kunipa talaka wewe mwanaume kweli? Hivi ni kweli mimi? Kwa mgeni wa nani mimi? Sasa kanipa talaka mimi naenda wapi? Naenda wapi mimi jamani? Hivi wewe? Wewe kulipo kweli talaka?
Natamani nipate lako penzi, natamani niwe wako mpenzi, nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia, natamani nikuite
Nani?
Sara,
hani.
naona unavunja masharti. Hicho unachokifanya utakuja jutia maisha yako yote. Yaani nimekupa onyo jana tu, leo tena narudia hayo hayo. Utakuja ujute katika maisha yako yote.
Vipi? Kuna nini? Na ulikuwa unaongea nani?
Siko sawa kabisa. Hapana. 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 Najisikia vibaya.
Anza mambo yako.
Kichwa kinauma kweli.
Siku nyingine usiniletee mambo yako ya kipumbavu.
Natamani nipate lako penzi.
Nimekuambia nini kuingia bila hoja?
Nini? Zuu, humu ndani tunaishi wangapi?
Tunaishi wawili.
Kwa kama unaishi wawili, kwa mimi nina sababu gani ya mimi kupiga hodi humu ndani kuingia?
Sawa. Nisubiri hapa hapa, usiingie ndani. Nitakukuta hapa hapa na ulako uingie. Na mtu wangu akitoka usiseme chochote, kaa kimya. Sasa sema chochote nikuonyeshe. Usishike.
Nini sasa?
Unajua bei ya hili dela?
Nita nini bwana?
Kwani mbona kuona kama uko sawa?
We acha tu. Kilichonikuta jana hapana kwa kweli.
Kimekutanisha shoga yangu, hebu niambie kabla kijapoa.
Jana nikampigia Vini, nikamwambia aje nyumbani. Amefika nyumbani ndio hivyo tena, mimi nishajiandaa na kwa sababu nimemiss. Tupo kitandani. Yaani ndo tuna, yani tupo kwenye mudi. Unajua mudi ile.
Ehe, niambie.
Acha mkuu aje. Sala.
We Sala we, usiniambie.
Baza vipi? Magaidi.
Mjibu vizuri.
Nani?
Kakaangu.
Ah, bwana shemeji.
Achana naye.
Ah, baby. Asante sana.
Au sijali.
Kusema kweli mimi ni enjoy sana.
Kweli, si unajua sina shombo.
Kuachia hii utachange. Utawasaidia saidia hapa nyumbani. Shemeji, siwezi nikakuacha mikono mitupu.
Twende ndani.
Nabaki na hema, yani sijui yani nifanyaje. Na Vini hapo nishamweka tayari kwenye mudi.
Na vipi sasa kuhusu Vini? Hajamfanya chochote?
Hajamfanya chochote, ila Vini kakasirika sana, akaondoka amepanic.
Sala rafiki yangu, una hatari. Yaani una hatari, unashindwa kujizuia mtoto wa kike.
We acha.
Alafu Sala nimekumbuka. Mkuu aliniambia tuonane. Sasa dada jiandae. Sasa naenda kukupa adhabu
makubwa. Na nahisi adhabu hiyo hiyo. Yaani nitakosa vyote. Vini nitamkosa huku mimi mwenyewe sijui nitatolewa roho, sijui nitapelekwa wapi, sijui nitaambiwa nitoe damu, sielewi.
Shoga yangu, ngoja mimi nimalizie kusukasuka hapa.
Haya. Nisubiri niende zangu huko, nisubiri hicho kivumbi cha jioni.
Fanya kama unajimisi baiasi.
Zu. Hata kama sina hela, lakini tusifikie huko, sio maisha tuliyoamua kuyaishi humu ndani.
Maisha gani?
Haya maisha ya kuamua kuchukua wanaume unaleta humu ndani. Ujaona sehemu nyingine yoyote ya kufanyia vitu vyako mpaka unaamua kuleta humu ndani.
Kwani kodi analipa nani?
Hata kama silipi kodi mimi. Kwa hiyo ndo malipo yako ya kusema kwamba mimi silipi au maana yako ni nini?
Nitalipa mara mbili mara mbili gesi nitalipa na huku nitalipa, kwa naona kama yani nitafilisika mimi. Kwa bora nifanye mumo ndani kidogo nitabana kodi.
Kwa hiyo hela zako unazonipa ndo unafanya kunisimanga, si ndio? Ungekuwa unajua mimi ninavyoumia juu yako hata usingekuwa unafanya vitu kama hivyo unavyofanya sasa hivi.
Na mimi ungejua jinsi gani ninavyoenyeka kitandani mpaka nakuletea hizo pesa unatumia na usingesema maneno hayo. Sawa? Hivyo nikuulize swali.
Niulize.
Yaani katika mazingira tunayoishi au katika maisha tunayoishi, mimi nikikaa nyumbani na wewe ukikaa nyumbani, maana yeye mwanaume bwege wa kukaa nyumbani kutafutia hela, unafikiri chakula hela ninakuletea unakula muda milo mitatu na unafikiri natolea wapi?
Nisikilize mpenzi wangu Zuu, sawa? Mimi najua pesa zinatafutwa. Nitapata pesa nitakulea mama, sawa?
Tangu useme pesa zinatafutwa, huu mwaka wangapi? Huu mwezi wangapi? Na leo juma ngapi? Na ulisema lini?
Nitapata mama.
Utapata lini? Yaani kwa hiyo mimi siku zote nitabakia kula kisamvu tu, matembele, hivi na hivi. Haya nao mashoga zangu vikoba nitalipa nini mimi? Haya mimi rosheni nitanunua nini? Utapata au niwe mweusi kama wewe? Ndio nachotaka.
Siku ya leo niko na habari njema. Leo nakwenda kubadilisha masharti, ila siwezi kuambia siku ya leo.
Sasa mkuu, inawezekanaje tukavunja kanuni na sheria za chama chetu?
Poa, mzima.
Mzima za kwako?
Za kwangu nzuri, sijui wewe.
Safi tu. Kabla sijamaliza maneno mengi nikwambie wangu pe mchapo. Mimi nimemwambia ukweli bwana.
Dani huyu shemeji yangu mie?
Si nimemwambia kwamba mimi nampenda ila hawezi kunikizi mahitaji yangu.
Ukuogopa?
Niogope nini sasa?
Ha, mtoto. Yaani mshipa hivyo umekukata kabisa.
Yaani mshipa aibu gani? Sasa mtu kumwambia ukweli, ndio maana nasema kwamba mwambie ukweli, ukweli unamweka mtu huru. Kwa nipo huru, nimemwambia ukweli kwake, ama kumove haki ama kubaki na mimi sawa. Ila nampenda ujue.
We naye mkuu ashasema, kwani unataka kuvunja sheria?
Tayari nimeshaongea na nimeeleweka. Haya, kwenda. Wangejua hata wasingefurahi, maana masharti ya landi hii ni magumu kuliko wao wanavyohisi.
Kwa hiyo kawaje?
Nimemwambia maana kanifumania.
Kwa hiyo kawaje alivyokufumania?
Mimi kanifumania, mimi nikamwambia kwamba bwana mimi nakupenda ndio, ila ninavyokuambia kwamba nina shida fulani unisaidie. Lakini anajua mwenyewe leo itamsuta, akiniacha mimi atampenda nani? Maana mimi ndo namvumilia kwenye shida na raha. Haya basi.
Hapo tuonana.
Hivi sana rafiki yangu, unamuelewa mkuu kweli? Inawezekanaje akabadilisha masharti haraka haraka?
Hata mimi Mariamu nashindwa kuelewa. Yaani ghafla tu anabadilisha. Kikubwa niwe makini tu, maana mimi ndo mwenye kiranga.
Shoga yangu kisije kikatulamba. Ila mbona nilimsikia kama alisema kuna ni sharti, eh? Kuna sharti.
Ni sharti. Yaani na hapa nilipanga leo nienda kwa vi.
Shoga yangu kisubiri subiri kwanza usikize hilo sharti.
Uyasemayo hapo.
Hizo nyege zote zitakuponza.
Hey, kwani wewe huna shoga yangu? Mariamu umetisha. Hauna?
Sina.
Kwa tujaribu.
Wewe nishakupa talaka wewe. Unarudi kufanya nini hapa? Nimeshakupa talaka mwanamke. Sio unataka nini kwenye maisha yangu? Unataka nini kwenye maisha yangu? Sasa wewe tu. Ah. Sha.
Vipi mbona umesimama?
Mnawaangalia nyie mnavyoangaliana, mara mnakonyezana, au ndo tayari shoga yangu?
Shoga yangu naona kwa mshamba mshamba, yule ndio yule mkaka nilokuambia.
Wacha we. Mbona mweusi hivyo?
Na Vini je, unamuonaje?
Bora hata Vini.
Sasa ule weusi unaoona wewe, ambao unaona weusi, sasa mimi kwangu ndo umenichanganya.
Wewe ulisema hutaki mahusiano kabisa wewe.
Yaani pale sioni sisikii shoga yangu, hebu tuondoke.
Makubwa.
Mbona mawazo kiasi hicho?
Bro, basi ulikuwa unataka ulikuwa unaelekea hivi. Unaweza kaendelea na safari zako, mawazo yangu mimi hayakuhusu.
Ni bora ungeniambia kinachokusumbua, mimi nitakusaidia.
Unisaidia? Unisaidie nini yani? Bro, unaweza kuondoka bana, ukaendelea na safari zako. Usinichanganye kabisa na wewe. Vipi?
Sikiza, mimi nitakusaidia ingawa ukinisikiliza. Nipe simu yako.
Sasa kaka, nilikuwa na shida moja hivi. Kuna yule rafiki yako hivi mrefu mrefu, sio sana, mweusi ana mwili mwili kidogo hivi.
Rafiki yangu. You
Mweusi, yani ni mweusi na weusi fulani hivi wa kuteleza.
Oh, Shedrack.
Eh, huyo ana rangi ya kung'aa hivi, weusi wa kung'aa. Ndio huyo huyo. Sasa nilikuwa nataka nikwambiaje, ukanisaidia kumwambia nampenda.
Inawezekana, lakini sasa hivi ndugu yangu ana stress sana ya hela.
Mariam, muda unaenda, changamka basi.
Be, dakika moja basi.
Kwa sababu sasa hivi Shedrack katika kwenye changamoto ambayo imemtatiza ya kimahusiano na sijui labda.
Sawa basi utaniambia. Haya, kwa heri. Twende, twende.
Amekwambia nini?
Shoga yangu. Hayo majibu niliyopewa kwanza. Hadi moyo wangu nasi unaniuma.
Kwa nini?
Kaniambia hivi, Shedrack kwa sasa hivi yupo kwenye matatizo ya kimahusiano. Shoga yangu unategemea nini hapa?
Hamna, jipe moyo tu utashinda.
Au nimpige mbumba?
Hata ukamlogo nadhani nachangia sasa. Wewe subiri tu. Ipo siku atakuelewa.
Shoga yangu mtende.
Simu.
Hiyo namba yangu. Ukitaka msaada nipigie. Sawa.
Poa, mzima.
Mzima zayo.
Safi, niambie.
Safi, samani, kuna rafiki yako nilimwagiza kwa kuletea kuna ujumbe. Sasa sijui aliufikisha.
Ah, okay rafiki yangu, nakumbuka. Kumbe ni wewe ndio ulimwagiza? Aisee, dunia imechange. Sasa ule ujumbe dada mzuri hivi, mimi sikutarajia. Nilihisi kama ananitania, niliona kama ananiletea drama.
Ndio hivyo mwenzako, mimi nakupenda.
Ah, basi utanisamee dada yangu, hiyo kitu ni haiwezekani kiukweli.
Kwa nini?
Haiwezekani kwa sababu kwanza mimi sasa hivi yani umenikuta kipindi ambacho siko sawa, yani na stress na vitu vinanichanganya kwenye akili yangu unavyoniingizia masuala hayo.
Kwa nini unanikataa? Yaani na mapungufu gani?
Ujumbe nilipata lakini
Na mapungufu gani? Hebu niangalie kwanza.
Hauna mapungufu lakini sio kwangu mimi sasa. Sio kwangu mimi.
Jamani. Mnataka mpendwaje nyinyi wanaume?
Hamna, yani kwanza umenikuta kipindi ambacho na stress, siwezi kuelewa mada yoyote unaweza kuniambia kwa sasa.
Huyo alokutia stress ananizidi mimi.
Sikiliza dadangu. Ah, huyu dada vipi huyu?
Kwa hiyo nilikuwa na issue na wewe, kuna ujumbe wako nitakuwa nikupe mwanangu.
Hivi sijakuhadisia?
Hata hujaniambia bado.
Shoga yangu. Si nilikutana na yule mkaka.
Ehe, ilikuwaje?
Shoga yangu kanikataa. Si unanielewa?
Yaani kanikataa kanikataa mama.
Makubwa.
Baza vipi? Magaidi.
Mjibu vizuri.
Nani?
Kakaangu.
Ah, bwana shemeji.
Achana naye.
Ah, baby. Asante sana.
Au sijali.
Kusema kweli mimi ni enjoy sana.
Kweli, si unajua tuna shombo.
Kuachia hii utachange. Utawasaidia saidia hapa nyumbani.
Bro, hata kama sina hela, lakini tusifikie huko, sio maisha tuliyoamua kuyaishi humu ndani.
Maisha gani?
Haya maisha ya kuamua kuchukua wanaume unaleta humu ndani. Hujaona sehemu nyingine yoyote ya kufanyia vitu vyako mpaka unaamua kuleta humu ndani.
Kwani kodi analipa nani?
Hata kama silipi kodi mimi. Kwa hiyo ndo malipo yako ya kusema kwamba mimi silipi au maana yako ni nini?
Nitalipa mara mbili mara mbili gesi nitalipa na huku nitalipa kwa naona kama yani nitafilisika mimi.
Bwana shemeji. Shemeji. Naongea na wewe.
Kwani mimi na wewe tunafahamiana babu?
Ah, wewe ndo unifahamu na mimi nakufahamu. Ila brother wewe ni malaya sana mwana. Hilo ndo nimeamini wewe ni malaya sana. Hebu imagine basi kama mimi wewe ndo ungenikuta mimi na mke wako. Ungejisikiaje wewe?
Oa, wewe unamuelewa? Mbona simuelewi?
Basi tumekuja nyumbani kwangu nimekuta na mke wangu wewe. Eh? Unatoa dora dora kibao unampa, unatoa mbele yangu unampa mke wangu hela. Au sio wewe?
Mimi sikuelewi babu.
Au sio?
Lakini nashindwa kuelewa.
Nakuuliza tena, usichomuelewa wewe hapa nini?
Licha ya kumuoneshea nyashi, nimemtikisia hadi nyashi, lakini shoga yangu pale hamna mwanaume.
Mwanaume hivyo. Yaani huyo mwanaume sijui mwanaume gani. Mwanaume umlingishie hivyo sijui eh?
Tunakuelekea nitamwendea kwa mkuu. Maana haiwezekani mpaka nimefikia stage namwambia hivi, niangalie mimi na huyo aliyokupa stress, lakini mama shoga yangu.
Kwa sasa naona muelewa. Mimi hata sielewi huyu jamaa hata si watu tumekuja hapa tu. Tumekuja kwa ajili ya huyu hapa. Sasa huyu katokea wapi? Mimi hata sielewi wife.
Unaonekana malaya sana eh? Nakuza unaonekana malaya sana eh?
Wife, mimi sifahamu chochote.
Kitu gani ambacho kipati kwangu?
Mimi sifahamu chochote. Pigani, acha acha please.
Shem, naomba tuheshimiane.
Acha.
Kwenye mashine DJs Ubuntu.
Mbona kama mna mawazo?
Hapana mkuu.
Mnahisi kuna nini?
Hatujui mkuu.
Sawa. Leo ndio ile siku ambayo niliwaambia kama kuna sharti. Leo ninakuja kuwaambia. Naanza na wewe, mpenda madudu, umalaya tu. Sikia, nataka utoe kafara, na hii kafara nataka umlete yule kijana hapa.
Lakini mkuu, yule mtu toka ulivyonikuta naye pale, sina mazoeana naye kabisa, nimekata mawasiliano na yeye. Inakuwaje namtoa kafara?
Sasa niachie mimi, nitakupa dawa, atakupenda maradufu. Nakuja kwako wewe. Wewe huja kufanya au?
Sijawahi mkuu.
Basi leo inabidi unipe kidogo.
Sasa mkuu, inawezekanaje ukaninjunja mimi kijakazi wako?
Kunjunja?
Ndiyo mkuu.
Sawa. Sasa fanya juu chini, uniletee kafara hapa. Nakupa siku 3. Usipoleta kafara, wewe uko na mimi.
Sawa mkuu.
Haya, kwenda. Mlifurahi ile siku. Naona leo mawazo amewapata.
Siri zetu ni mzigo moyoni, unaniumiza. Usaliti wako unanifuata kila kukicha.